Sioni dhambi yoyote. Mimi ni Frederick Edward Ngoyai Lowassa, najivunia kuwa na mzazi Edward Ngoyai Lowassa, na kina kweli ni kwa sababu pia ameishi na watu vizuri, ndio maana mimi mambo yangu mengi pia yanakuwa rahisi. Hata leo nasema ya Munduli mengi ambayo nimefanikiwa ni ya milango ambayo inafunguliwa na viongozi wengi serikalini na watumishi wengi serikalini kwa sababu ya rekodi na historia ya kazi zake. Kama angekuwa amefanya vibaya, bado pia ingeniumiza leo. Lakini namshukuru Mungu aliishi na watu vizuri. Na mimi nitaendelea kutumia hiyo heshima yake bila aibu. Mungu aniongoze nimlindie hiyo heshima. Basi ili wengine wanaokuja huko chini waendelee kulitumia hilo jina kwa heshima zaidi. Alijaribu mwaka 95 akiwa na Mheshimiwa Kikwete, na walifanya kampeni nzuri ndani ya Chama cha Mapinduzi, lakini wakiwa vijana sana. Lakini alionyesha kujiamini kwa umri ule kwamba nimekitumikia Chama cha Mapinduzi vizuri, lakini pia nimetumikia taifa langu na wafahamu wa Tanzania na stahili nafasi. Lakini mwaka 2015 akafanya siasa zile ndani ya Chama cha Mapinduzi na pia kupitia Ukawa. Mimi nashukuru sana kwamba nilikuwa sehemu ya harakati zile za 2015 mwanzo mpaka mwisho. Mimi kama Mtanzania nilijifunza mengi sana harakati za 2015. Na harakati ambazo nasema mimi najivunia kama mwanafamilia, lakini najivunia kama Mtanzania. Sidhani kama harakati za 2015 zitaweza kujirudia labda ndani mimi ya uhai wangu. Harakati zile zilitufundisha mengi sana kuhusu uaminifu kwa watu, kwa sababu tulikwenda kona zote za Tanzania, lakini kwa kweli watu walikuwa waaminifu na watu walijitolea na walitoka sana, walimpenda sana. Nafikiri kwa tuloshiriki harakati zile, ukifanya matamanio ya mambo yale, jipange vizuri sana. Ujipange vizuri sana. Lakini sio dhambi kutamani haya mambo, mambo ambayo Mungu anapanga, Mungu anapanga. Na ukiweza kufanya utumishi serikalini mzuri, wenzako kwa kuamini, ukajenga imani kwa wananchi, ni jambo ambalo nadhani kila mtu anastahili kufikiria kwamba kama una nia njema na nchi yako, kila mtu anastahili kutamani haya mambo, lakini jenga imani kwa watu kwanza. Hiyo ni kazi kubwa sana. Tusiseme tu zile nafasi ukaenda tu ukafanya kwa sababu tu fulani. Nadhani kujipanga, kujenga imani kwa watu ni muhimu sana. Wakati anafanya maamuzi, hakuniita mimi peke yangu, alituita familia nzima, akisema nataka kufanya haya maamuzi, lakini naomba kila mmoja wenu aseme, sababu naweza nikafanya maamuzi haya mkakwazika, kwa sababu kutakuwa kuna changamoto. Kwa nataka kama wanafamilia kila mtu atoe maoni yake. Kwa hiyo tulipokea kama alivyoelezea. Alituambia sababu. Alituambia sababu ambazo siwezi kusema hapa, lakini sababu alizotupa na sisi tulimuelewa. Tulimuelewa tukasema, baba, tuko nyuma yako kwa 500%. Kwa hiyo tulipokea kwa amani, sababu alituelezea sababu za msingi. Kama familia tulipokea. 2015 mambo ambayo ya kumbukumbu kwa kweli ni mkutano ambao ulifanyika Tanga. Kufanyika mkutano, watu walijaa sana.
Tumekaa kwenye mkutano ndani, nadhani kama baada ya dakika 15 jukwaa likawa linaanguka na watu kweli, ilibidi mzee kama abebwe kutoka kwenye eneo la mkutano kukimbizwa sehemu salama, lakini ilikuwa jambo lilinigusa sana, na kutokea vurugu, wala watu wa kupigana wala watu wa kufanya nini. Watu wengine walizirai pale pale, lakini watu wakasaidiana, watu wakabebana, wakapakizana kwenye pikipiki kuwaishana hospitali. Lilikuwa tendo la upendo na ujasiri mkubwa sana, wala haikutushtua. Nadhani ndio maana wakawa wanahangaika sana kuzidi kutukana kila siku, lakini nadhani walikuwa wakikutana na mzee mwenyewe amependeza, ana smile, hawajibu chochote, maisha yanaendelea, na sisi hivyo hivyo. Hatukuwahi kushtuka hata siku moja. Walipiga kelele, mwishoni wakaanza kugeukana wenyewe, wakatukanana wenyewe, mwishoni hao wakaja kusema mzee huyu ni mzee wa busara, mzee wa upendo, wote wakampigania mpaka mwisho. Kwa mimi alikutusumbua, lakini alikutusumbua kwa sababu mzee alitumia busara ya kutokujibizana na mtu yote. Ile busara ya kutomjibu mtu yote ilitusaidia wote pia. Kitu ambacho najaribu, wala siwezi kufikia viwango vile. Najaribu sana kuwa mkweli. Najaribu sana kuwa mkweli. Najaribu kuwa mkweli. Ndio jambo ambalo najaribu sana. Yeah.